Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ni haki yako ya msingi kabisa kufahamu ni nini kimetokea leo na kufahamu ama kujulishwa kuhusiana na stories za mastaa wako. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kugusa alama ya kengele itakayokujia ili uweze kuwa wa kwanza na kupata kila video yetu. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV na Facebook page yetu ni Hatua TV. Sasa bwana, mara baada ya Diamond Platnumz kutoa nyimbo back to back ndani ya huu mwaka, imekuwa kama kutengeneza attention kubwa sana katika ulimwengu wa muziki wa Bongo Flava. Kiuhalisia, chawa wake Promax Baba Levo alizungumza kwamba kuna nyimbo zaidi ya 73 ambazo tunatarajia kuzitoa ndani ya mwaka 2023. Ni nyimbo nyingi ambazo kwa msanii kwa kweli unaweza ukatengeneza, ukigawanya hapo unaweza ukapata albamu hata tatu. Yes, tena zenye nyimbo 20 20, sio kitu kidogo. Sasa nyimbo zote hizo zinatoka ndani ya mwaka mmoja, jambo ambalo limekuja kutengeneza attention kubwa na amekuwa akilitengenezea uhalisia, kwa sababu mpaka sasa ni nyimbo kama 4 hivi ambazo tayari ameshaziachia bwana Diamond Platnumz kuanzia Januari. Utaona ni kasi kubwa kiasi gani ndani ya wiki anaweza kaachia nyimbo mbili na zote zikawa na video. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuonyesha moyo wa kujali, kuthamini, lakini pia kumgusa Zuena. Sasa kwenye Zuena ikamuibua Mwijaku na mambo mengi sana. Kwanza kabisa Diamond Platnumz anaandika ujumbe huu kwamba maisha ni safari ndefu sana yenye changamoto mbalimbali na siri kubwa ambayo aijuae ni Mwenyezi Mungu pekee. Kama unaimba usichoke na usichoke kuimba. Kama unaigiza usichoke kuigiza. Kama unafanya biashara ama una kipaji chochote usichoke kukipambania. Amini kuna siku usiyojulikana Mwenyezi Mungu atakufungulia na wewe ulimwengu ukujue na uanze kuonja matunda ya unachokifanya ama ukifanyacho. Hii ni message ambayo alikuwa ameiacha Diamond Platnumz. Sasa leo msemaji mkuu wa maisha ya watu ama bwana Mwijaku akaja akaweka picha yake ambayo inamuonyesha yeye akiwa na Ali Saleh Kiba. Alafu akasema hivi: asubuhi ya leo nimeongea na mfalme, naona watu wengi na mameneja fake wameanza kuchonga. Ameniambia soon kinawaka, tafuteni waganga wenu kabisa, ni fire. Alafu akasema uchafuni, anasema haya wale wa uchafuni na madaktari wenu, haya na madaktari wenu hewa, tafuteni pa kujificha, mfalme anakuja kwa kishindo. Kuna mmoja anasema tatizo lako huna kifua, huwezi kutunza siri. Anasema sasa mimi kwa mingoma kama ile uvumilivu unanishinda. Hai, kwenye ujumbe wake kuna mambo mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukajiuliza ama tunaweza tukafikiria zaidi kuhusiana na bwana Mwijaku alichokizungumza humu ndani. Kwanza amegusia Doctorio Fake kwa sababu Babu Tale tunafahamu ama tunajua kwamba ametunukiwa PhD ya heshima na kuwa Dr. Hamis Taletale. Ni heshima ambayo amepewa Babu Tale na moja kati ya chuo cha Kimarekani. Lakini pia ukija kwa Alikiba ni mfalme anamuita hivyo. Kwa nini anaita uchafuni? Ana symbolize WCB Wasafi ambako huku kuna Diamond Platnumz. Lakini pia anamzungumzia mtu kama Marioo, anamzungumzia mtu kama Harmonize kwamba ndio watu ambao wanakuja kupoteza ama wanakuja kumfuta Diamond Platnumz katika ramani. Swali la kujiuliza ni wanamfuta vipi wakati saizi tunamuona Diamond Platnumz anakimbiza na amekuwa na spidi kali sana katika ufanyaji wake wa kazi. Tusiishie hapo. Kwa Alikiba, baada ya Baba Levo kufanya mahojiano na vituo tofauti tofauti akisema anawapa onyo Harmonize, Marioo na Alikiba kwamba wasishindane na Diamond Platnumz kwa sababu wataangukia pua. Na alisema miongoni mwa watu ambao wamezoea mangumi ya Diamond Platnumz ni Alikiba. Ni kwamba kila wanapofanya competition basi huwa anamwacha mbali, anamchakaza vibaya mno. Hivyo Harmonize na Marioo Wasiige kucompete na Diamond Platnumz kwa sababu hawatomuweza. Mwenzao Alikiba akazoea na hafanyi kama mshindani, na bwana Diamond Platnumz hamuoni Alikiba kama mshindani wake. Kitu ambacho Alikiba alikijibu kwenye Insta story yake, aliweka video moja hapo ambayo inaonyesha ni mahojiano ya moja kati ya wasanii wakubwa kabisa nchini Marekani. Alikuwa anazungumza kwamba watu wanapojaribu kuingia kwenye maisha yako wanakueleza ni kitu gani ufanye, as if hujui kitu cha kufanya, as if huna kitu unachokifanya. Ni kitu maana hii ilionyesha wazi kwamba hakufurahishwa na kauli za Baba Levo, hakufurahishwa na kile ambacho Baba Levo alikizungumza kwamba Alikiba amekimbizwa, amepigwa sana na Diamond Platnumz katika ulimwengu wa muziki, lakini pia hatakiwi kushindana na Diamond Platnumz kwa sababu atamburuza vibaya mno na amemwacha mbali. Hiyo ilikuwa tafsiri ya moja kwa moja. Lakini Mwijaku na yeye anakuja kujibu hicho hicho kwamba Baba Levo achunge kauli yake kwa sababu muziki anaoufanya Alikiba Diamond Platnumz hauwezi na hawezi akakaa. Na leo hii anakuja kutudhihirishia hiki kwamba amefanikiwa kusikiliza baadhi ya projects mpya za Ali Saleh Kiba ambazo anatarajia kuziachia hivi karibuni, kwamba ni za hatari, ni kali na ni bora zaidi. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba Baba Levo amezungumza Diamond Platnumz ana ngoma nyingi sana ndani, afu Mwijaku anakuja kukanusha. Hawa wote wanafanya kazi kwa ukaribu na Diamond Platnumz, japo Mwijaku anapinga hilo, lakini tunafahamu kwamba anashirikiana naye kwenye baadhi ya kazi. Baba Levo ndo usiseme, Hechi Baba ndo kabisa usimguse. Sasa je, tutaamini vipi haya yanayoendelea? Kwa Alikiba unaweza ukaamini kwa sababu si mtu ambaye anaweza akaendeshwa sana na pressure. Ni miongoni mwa watu ambao anaweza akapambana kadri anavyoweza yeye, lakini si kwa sababu mtu amefanya. Anafanya muziki kama sehemu ya career yake na anafanya kwa nafasi, si kwa sababu wengine wanafanya ama si kwa sababu anashindana na watu wengine. Hii ni issue ambayo kwa namna moja ama nyingine imejaribu kumweka katika level fulani hivi ya upekee sana sana bwana Alikiba, kwa sababu kiukweli ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na kautofauti kake hako. Lakini shida inakuja wapi? Wengi wanashindwa kuamini kwa sababu aliyezungumza ni Mwijaku, na Mwijaku ni chawa pekee ambaye amefanikiwa na amefaulu kucheza na akili za hawa watu. Amefanikiwa kubond na Alikiba, lakini pia na Harmonize, vile vile na Diamond Platnumz, japo bado msamaha wake kwa Harmonize haujajulikana moja kwa moja kama umepita au la. Binafsi niishie hapa, nijue maoni yako juu ya hiki alichokisema kwamba je, ujio wa Alikiba unaweza ukatetemesha plani za Diamond Platnumz kama alivyojipanga, na tumeona namna ameanza na kasi zaidi. Naomba unijulishe kwenye ulimwengu wa comments, na unaweza ukasubscribe kwa ajili ya video nyingi zaidi.